Stats, Spoti Next Level.
Jean Charles Ahoua alifunga mabao matatu na kisha Leonel Ateba Mbida kuongeza mabao mengine mawili wakati wekundu wa Msimbazi Simba walipokabiliana vyema na presha kutoka kwa Pamba Jiji ya Mwanza na hatimaye kupata ushindi mnono wa mabao 5-0 na hivyo kuongeza pointi zao sasa kufika pointi 66 huku wakiwa na kiporo kimoja kulinganisha na idadi ya mechi walizocheza watani zao wa jadi Yanga ambao wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbukwe Yanga wana pointi 70 baada ya kucheza mechi 26, lakini wekundu wa Msimbazi Simba leo hii wakicheza mechi 25 dhidi ya Pamba Jiji walilazimika kushinda na ndicho walichokifanya, na sasa wamebakiwa na mchezo mmoja ili kutimiza idadi ya mechi sawa na Yanga, ambapo wakishinda dhidi ya KMC maana yake watatimiza pointi 69, tofauti ya pointi baina yao ikitarajiwa kuwa moja, huku kila moja ikiwa imecheza mechi sawa mechi 26. Katika mechi ya leo hii kocha Fadlu Davids akipambana dhidi ya Fredi Felix Minziro Kataraia wa Pamba Jiji, kama ilivyotarajiwa kwenye kikosi chake aliipanga wachezaji wengi ambao huwatumia katika kikosi chake cha kwanza hivi karibuni, ikiwamo pia katika michuano ya kimataifa. Mabadiliko yalikuwa ni machache tu kwenye eneo ambalo Kibu Dennis Prosper huanza nafasi namba 7 winga wa kulia alianza Joshua Budo Mutale, lakini vile vile eneo la kiungo leo hii hakuanza na Yusuf Kagoma, badala yake alianza na Augustine Okejepha. Lakini pia mshambuliaji kinara leo hii alianza Leonel Ateba Mbida, mshambuliaji wa kimataifa wa Cameroon. Wachezaji wengine walikuwa ni wale waliozoeleka, golikipa Musa Pinpin Kamara, nambari 2 alikuwepo Kapombe, nambari 3 nahodha Mohamed Hussein Shabalala. Wakati katikati leo hii alianza na Abdurazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue ambao wamekuwa wakianza hivi karibuni tangu kuumia kwa Che Malone Fondoh. Lakini alikuwemo pia Jean Charles Ahoua alifunga mabao matatu hat-trick, lakini vile vile alikuwemo Elie Mpanzu Kibisawala. Ni katika mechi ambayo mpaka mapumziko Simba walikuwa wakitawala kwa kiasi kikubwa kwa takriban asilimia 62, huku bao la kwanza la Simba likifungwa katika dakika ya 15 na Leon na huyu Jean Charles Ahoua akafunga lingine dakika 36, lakini kipindi cha pili wakafunga mabao mengine katika dakika 47, dakika ya 80 na dakika ya 84, mabao ambayo yale mawili ya mwisho yalifungwa na Leonel Ateba Mbida, huku bao la dakika 47 likiwa ni la Jean Charles Ahoua akikamilisha hat-trick katika mechi yake ya leo. Ikumbukwe bao la kwanza lilitokana na mkwaju wa penalty baada ya Joshua Budo Mutale kufanyiwa madhambi na Zabona Mayomba ndani ya 18. Penalty iliyopigwa kiufundi na Jean Charles Ahoua ikawapa bao la utangulizi dakika 15 kabla ya kufunga bao lingine zuri la free kick itokanayo na Joshua Budo Mutale kufanyiwa madhambi katika dakika 36 kuitanguliza Simba kwa mabao mawili mpaka mapumziko. Kipindi cha pili Simba waliendelea kumiliki mchezo muda mwingi wa mpira, muda mwingi wa mchezo, mechi ikichezwa katika nusu ya pili ya uwanja wa Simba, kwa maana kwenye eneo la Pamba Jiji. Lakini wakati huo huo kilichowabeba Simba leo hii mpaka wakapata ushindi wa mabao 5 dhidi ya Pamba Jiji ni pamoja na ukweli kwamba mara zote ambapo Pamba Jiji leo hii walikuwa wakicheza kukabia chini ili washambulie kwa kushtukiza, mipira kwenda kwa washambuliaji wao kina Momanyi, lakini pia kwa kina Zabona Mayombe, fursa ya kupeleka mipira huko kwa kina James Mwashinga ilikuwa ngumu kwa sababu Simba walikuwa wanafanya gegenpressing ile ambayo haitoi nafasi kwa mpinzani kumiliki mpira zaidi ya sekunde 6 kabla ya kuvamiwa na wachezaji zaidi ya mmoja na kisha kulazimisha kutwaa mpira huo uwe katika miliki ya Simba. Kwa kufanya hivyo, Pamba Jiji leo hii walijikuta wakikosa nafasi wazi za kufanya mashambulizi ya kushtukiza kwa sababu Simba walikuwa wakicheza mpira kwa kiasi kikubwa, backline yao ikiwa karibu na mstari wakati wa uwanja, ilitarajiwa wawe wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, lakini Simba kwa namna walivyokuwa wakicheza kwa kufanya shinikizo kubwa pindi wao wanapopata mpira wakiwakabia kuanzia katika eneo lao, walikosa fursa hizo. Hata hivyo, Momanyi alikuja kufunga bao la kufutia machozi kuelekea mwishoni mwa mchezo kutokana na Simba wenyewe kujisahau katika kujipanga, hasa baada ya mabadiliko ambayo ilifanya Simba icheze kwa mtindo wa kuwa na mabeki watatu. Huu ni wakati ambao Hamza Abdurazak alikuwa ametolewa kwa sababu bila shaka mwalimu Fadlu Davids alikuwa anataka aendelee kuwa timamu kiafya, na badala yake akamuingiza Che Malone Fondoh, hivyo kufanya kwenye ukuta wao kuwe na Che Malone Fondoh pamoja na Chamou Karaboue, lakini pia na Mohamed Hussein Shabalala, wakati mwingine pamoja na Valentin Nouma. Kwenye kujipanga kwao ilikuwa mara kadhaa wakiwa na walinzi watatu, walijichanganya katika kucheza mpira wa kushtukiza.
Ukazaa bao ambalo lilimharibia golikipa Kamara katika kuhakikisha anapata clean sheet nyingine leo hii. Lakini mwisho wa siku Simba wakapata ushindi waliostahili kutokana na namna walivyocheza, wakimiliki mpira mwanzo mwisho, wakishambulia kwa kiasi kikubwa, lakini kubwa zaidi leo hii ni juu ya umakini wao katika kutumia fursa walizozipata, ikichangiwa pia na kiwango cha chini kilichoonyeshwa leo hii na golikipa Mohamed Kamara wa Pamba Jiji, ambaye alifanya makosa kadhaa kwa kiasi kikubwa, aliwasaidia Simba ambao walikuwa kwenye kiwango bora sana kupata ushindi waliostahili, ushindi mnono. Matokeo yake baada ya mechi ya leo, Simba wametimiza mabao 60 katika ligi. Msimu uliopita, msimu mzima walikuwa wamefunga mabao 59, lakini leo hii ushindi wa mabao 5-0 unawafanya wafunge bao moja zaidi kulinganisha na mabao ya msimu mzima uliopita. Wako kwenye mwenendo mzuri kuona namna gani wataendelea kuichallenge Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Washatoa mara tatu mfululizo katika misimu mitatu iliyopita, na sasa wangali wakiongoza. Ni Simba pekee ndio ambayo ina uwezo kuichallenge na inakwenda vizuri kutokana na ushindi wa leo. Isitoshe, namna walivyocheza leo hii Simba, kama ni kwa kiwango hiki, ni dhahiri kwamba ushindani katika kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu utaendelea kuwa wa juu mno, kwa sababu wanaoongoza ligi watani zao wa jadi Yanga watalazimika kupata matokeo chanya kwa maana ya ushindi katika mechi zote zilizosalia, na wao Simba wakipaswa kupata matokeo chanya kwa kushinda mechi zote zilizosalia, huku ikisubiriwa hiyo dabi ya Juni 15. Je, itachezwa? Maana Yanga wanasisitiza hawachezi, hawachezi ng'o. Lakini hiyo ndiyo ambayo pengine inaweza ikaamua bingwa wa msimu huu endapo Simba wataendeleza kile walichokionyesha leo hii kwa kucheza vizuri, kutawala mechi na kufunga mabao na kuhakikisha wanapata pointi zote tatu, na kama Yanga wataendeleza kile ambacho wameshakionyesha katika mechi 26 kwa kuwa na pointi 70, wana mabao 68, wameruhusu mabao 10. Simba pia kuruhusu bao leo hii dhidi ya Pamba wameruhusu mabao 10. Ni timu ambazo zimeruhusu mabao machache kuliko wote, kwa sababu zote zimeruhusu mabao 10, zikiwa ndo zenye ukuta imara zaidi kwenye kushambulia. Simba washatimiza mabao 60 wakiwa wamecheza mechi 25, Yanga mechi 26 wana mabao 68. Nini kitakachojiri? Yote ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa channel hii, endelea kuunga mkono kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
MBWADUKE Stats, Spoti Next Level. MBWADUKE Stats, Spoti Next Level. MBWADUKE Stats, Spoti Next Level. MBWADUKE Stats, Spoti Next Level.